Kocha wa timu ya taifa ya Senegal Aliou Cisse amemjumuisha Pape Ousmane Sakho katika kikosi chake cha wachezaji ambacho kinajiandaa na mashindano ya kuwania kufuzu fainali za AFCON. Kocha Cisse katika majina ya wachezaji aliyowaita amelijumuisha jina la Pape Ousmane Sakho kama mchezaji pekee kutokea ligi ya Afrika katika kikosi cha timu ya taifa ya Senegal ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la AFCON, na ni mchezaji huyo pia ambaye anatoka kwenye ligi ya kandanda ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League kutoka timu ya soka ya Simba. Hakika hii ni inadhihirisha ni miongoni mwa ligi namba 5 Afrika. Kongole sana kwa Pape Ousmane Sakho baada ya kujumuisha katika kikosi hicho. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Pape Ousmane Sakho wenye wafuasi zaidi ya 190,000 amechapisha taarifa hiyo kwa kupokea kwa furaha zaidi kuitwa kwake kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal kwa kuchapisha picha ambayo imechapishwa, then akaandika so proud, akiweka emoji ya love na bendera ya Senegal na kuandika alhamdulillah, ikiwa ni ishara ya mapokeo makubwa zaidi katika kujumuishwa kwake kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. So far pongezi zimekuwa nyingi sana. Miongoni mwa watu ambao wamepongeza ni pamoja na CEO wa zamani wa Simba Barbara Gonzalez ambaye ameandika Masha Allah, felicitation Pape, akionekana kama kumpongeza hivi. Saido Ntibazonkiza amemwandikia hongera sana kwa maana felicitation mon grande. Meddie Kagere ni miongoni mwa watu ambao wamempongeza Pape Ousmane Sakho kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sakho baada ya kujumuishwa katika kikosi hicho amechukua hiyo orodha ambayo imechapishwa kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story yake, na anaambatana hapo na Sadio Mane, akina Habib Diallo, akina Boulaye Dia, Baba Dieng, Pape Ousmane Sakho na Iliman Ndiaye. Hawa ni sehemu ya attackers kwa maana ya washambulizi ambao wataiongoza timu ya taifa ya Senegal. Kitendo cha Sakho kuitwa kimemfurahisha sana na ameamua kuchapisha taarifa hiyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na huyu ndo mchezaji pekee kutokea bara la Afrika ambaye ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, na ndio maana pongezi zimekuwa nyingi sana kwa Pape Sakho katika kile ambacho kimeonekana kuweza kuchapishwa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Bila shaka hii ni move kubwa zaidi kwa Sakho na inaisaidia Simba, lakini kama sio Simba inamsaidia pia kuweza kuikuza profile yake na kuweza kusogea zaidi. Zilianza kama tetesi, lakini final imekuwa ni taarifa official ya yeye Sakho kujumuishwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal kama mchezaji ambaye anakwenda kuwa ni mchezaji wa pekee kutokea bara la Afrika kujumuisha katika kikosi hicho. Bao alilofunga msimu jana dhidi ya RS Berkane na kumfanya kuwa mfungaji na kumfanya kuwa bao bora la mashindano ya CAF ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa vimempa thamani kubwa sana ya yeye kuweza kujumuishwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal kama mchezaji pekee kutokea bara la Afrika. Ndiyo maana sasa hivi anakwenda kuungana na watu kama kina Sadio Mane na wachezaji wengine wakubwa zaidi ambao watakwenda kucheza nao pamoja au wataingia kwenye kiwanja kimoja cha mazoezi cha timu ya taifa ya Senegal. Una maoni gani kuhusiana na hii move ya Pape Sakho kujumuisha kunako kikosi cha timu ya taifa Senegal? Share na mimi kwenye comment hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.